Wanawake katika kaunti ya Pokot Magharibi wameazimia kuacha mila zilizopitwa na wakati na kuweka kaunti hiyo katika ramani ya kimataifa kwa kushona shanga kwa nia ya kuuza katika nchi za kigeni. Hii ni mojawapo ya mikakati ya kujipatia riziki na kuchochea uchumi wa kaunti hiyo.
Kando kando ya mji wa Kapenguria, eneo la ELCK, Mama Lucia Chebet anaonyesha weledi wake katika fani hii ya kutengeza shanga, kazi ambayo ameifanya kwa miaka 20 sasa. Chebet anasema alipokezwa ujuzi huu na mababu wake, kwani tangu jadi jamii ya Wapokot imetegemea shanga kama njia mojawapo ya kujipatia mapato.
Sisi Wapokot tangu zamani tunavaa shanga, alafu sasa tunajifunza kwa wazazi wetu. Alafu wababa zetu alikuwa anauza ng'ombe yake tu anunue shanga, alafu napaisha msichana ing'are iwe mrembo.
Wenzake pia wanasema kazi hii ya shanga inawapa tonge, japo wanalalamikia mapato ya chini kwa kukosa soko zuri kwa bidhaa hizi zenye thamani.
Na tunaamini ya kwamba zile vitu tunaifanya sasa, tutatafutiwa soko na tutauza vitu vyetu kwa bei inayo inatusaidia.
Sisi kina mama tumejivunia huu mradi wa ushanga juu hii ndio tumeona imekuwa payslip kwetu. Mtoto atasoma kupitia huu ushanga.
Lakini ziara ya waziri wa michezo na turathi za kitaifa Amina Mohamed katika eneo hili huenda ikawapa matumaini, kwani wenyewe wanafahamu fika kwamba licha ya shanga kuwapa mapato kwa kuuza katika soko za kimataifa, pia huenda ikafungua mwanya wa kuongeza ziara ya watalii ili kununua bidhaa hizo wenyewe katika kaunti ya Pokot Magharibi. Waziri Amina akidokeza kwamba tayari wameanzisha mchakato wa kuwatafutia soko na kuwawezesha kupata mapato ya juu kutokana na mauzo ya shanga.
Ndio tutaendelea kuwasaidia, tutaendelea kuwapatia hizi bidhaa, tutawatafutia soko vile nilivyosema muda mfupi uliopita, ili waweze kuziuza hizi bidhaa nchini, pia ng'ambo.
Amewataka kina mama hao kuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa taifa, kwani wana nafasi sawa na wenzao katika taifa hili.
Kwa hivyo tutaendelea kuwasaidia. Tumeanza, hatuwawachi, tutawashika mkono, tuendelee nao mpaka tuone penye watafika. Tumeanza sasa na training.
Tunajua wamama wetu watapata faida, hata watapata kuona watoto wao wataenda shuleni. Maneno ya FGM itashuka kabisa katika kaunti yetu.
Si shanga tu ambayo wamebobea kuunda, pia wanatengeneza bidhaa muhimu wakati huu taifa linapopambana na tandavu ya COVID-19. Japo akina mama hawa wamejitolea kupata mkate wao wa kila siku kwa kushona shanga, wanakabiliwa na changamoto moja tu, kupata soko ya bidhaa hizi ambayo pia inavutia watalii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.